Kuna baadhi ya visingizio ukiwa navyo hata Mungu anakushangaa sana, kwa sababu visingizio hivyo hata Mungu angekuwa ni kama mtu akataka avitumie, na yeye yamkini angekuwa na sababu zinazoeleweka au angekuwa na visingizio vinavyoeleweka. Na hivi visingizio vitatu tunavipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Kisingizio cha kwanza ambacho ukiwa nacho Mungu atakushangaa, kisingizio cha sina pa kuanzia. Ukisha kuwa na kisingizio cha kwamba sina pa kuanzia, Mungu atakushangaa sana, kwa sababu hata yeye hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, halafu na roho ya Bwana ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbe hata Mungu hakuwa na pa kuanzia kipindi anaumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hata yeye angesubiria aseme sina pa kuanzia pazuri, pa kuanzia sina, asingeumba. Lakini yeye alikubali kuanzia kwenye uso wa vilindi vya maji. Sasa yamkini na wewe ukijiangalia kwa namna ya kawaida, ufahamu wako, akili yako, mazingira unayopitia, hali ulionayo sasa inakwambia huna pa kuanzia. Sio kweli. Hiki kisingizio hata Mungu angekuwa nacho, maanake asingeumba mbingu na nchi, kwa sababu wakati anaumba mbingu na nchi, roho yake ilikuwa imetulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Imagine ni Mungu muumba mbingu na nchi, lakini hakuwa na pa kukaa ila juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hata wewe yamkini unapopaona ni kama vile hapakushawishi kuanzia, lakini hata kama uko juu ya uso wa vilindi vya maji, anzia hapo hapo, kwa sababu hata Mungu kuanzia kwenye uso wa vilindi vya maji aliumba mbingu na nchi. Kumbe inawezekana ukawa uko sehemu ndogo sana, lakini ukaweza kuanzisha vitu vikubwa na ikawezekana, kwa sababu hata Mungu aliumba mbingu na nchi yeye akiwa juu ya uso wa vilindi vya maji.